Hizi zinakuwa dharau, haiwezekani. Watu msikilizia, sio kama watu msikilizia bwana. Naita.
Anaweza kupokea.
Watu msikilizia, mwafa mambo ya kijinga.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kashani blacklist. Sasa ndo kama hizi dharau ndo tunazongelea, afu sisi tukuja kulalamika unaonekana oh dogo. Yaani kanijibu ovyo.
Bwana.
Na sasa ndio video, hivi ndio video vya kisheria sasa. Sheria ifuate mkondo wake. Naona sasa mimi anielewi sheria, ataongea na sheria. Yeye meneja wake sijui nani, yeye jumuisha vyote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hamjasema bado, bado hamjasema, hamjasema, na mtasema, na mtasema mpaka mseme. Navyo.
Kwani mara yako ya mwisho kuzungumza naye yeye alikupa jibu gani?
Nimezungumza jana tu. Jana uongozi wao nimempigia kwanza meneja wake. Oh, akasema oh anajibu nyodo. Oh wadogo vipi sijui nini, we nini brand ndogo. Kwa nini sisi tumefanya hivi, sisi tumefanya tu kukupushi. Wamekata, nikapiga mara pili wakakata. Sasa nikasema da.
Na hiyo ilikuwa unapiga mavokali ama manager?
Meneja wake. Mambo gani nimempigia yeye?
Ndio akasema brand ndogo.
Mambo gani nimempigia? Hajashika, hajakamata. Nikamcheki mtu bwana, naomba namba meneja wake. Jembewani huyo. Unaona? Nikampigia huyo ndo akanijibu mbovu.
Mambo ya brand ndogo.
Brand ndogo, brand ndogo dogo hujajipata. Sisi tunafanya hivi kwa upendo tu tunakusaidia. Nikasema sasa hizi ndo dharau hizi.
Labda tujaribu kumpigia ili kuweza labda kuconfirm hili, hata mwanazibia akiona ajue kabisa hii kitu kweli kilitokea. Maana kuna time watu wanahisi pia mnatuigizia vitu kama hivi.
Bro, si yani sijui kama watapokea, yani sijajua sasa. Kama ndo wazidanganya.
Hebu jaribu.
Hii dharau unakuwa unafanya vitu afu unakuwa kwa ipendezi wa nini? Watu msikilizia, sio kama watu msikilizia bwana. Naita.
Anaweza kupokea.
Watu msikilizia, mwafa mambo ya kijinga.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kashani blacklist. Sasa ndo kama hizi dharau ndo tunazongelea, afu sisi tukuja kulalamika unaonekana oh dogo. Yaani kanijibu ovyo.
Bwana.
Na sasa ndio video, hivi ndio video vya kisheria sasa. Sheria ifuate mkondo wake. Naona sasa mimi anielewi sheria, ataongea na sheria. Yeye meneja wake sijui nani, yeye jumuisha vyote. Kwa sababu sisi tunafanya vitu vikubwa bro.
Na mwanasheria wako ulimshirikisha yeye akasemaje?
Maisha yangu sisi tunamalizia tu kwa mihuri basi, kuna barua tunaisikilizia ya confirm kabisa tuipeleke. Sasa hizi inakuwa dharau. Hii kazi bro. Yaani sio kama hii kazi kama kazi nyingine, hii kazi. Yaani ukisema kazi kama kazi nyingine unaona ndio kumbe unga mwana. Kwa hiyo wasanii sometimes watu heshimu, si ma comedian. 80% mtu anaingia mtandaoni kwa ajili ya kucheka tu. Kwa ajili ya kuenjoy. Sisi ndio tunafanya watu waingie mtandaoni. Alafu unakuwa unatudharau inakuwa it make sense. Hiyo jau. Mimi nimemind. Yaani nimemind sana kwa sababu angencheki, angetafuta bwana dogo mbili tatu, sisi tunafanya kitu fulani ila na uongozi wake sijui nini. Yaani tunapoenda huko mimi naongea na IT wangu tunashusha account.
Bwana, mambo ni mazito mwana has-billion. By the way, najua vitu vingi tumesikiliza. Hebu jaribu kuendelea kuwasiliana naye, maybe kunaweza kukapatikana solution nyingine.
Sijajua, yani hapa nakwambia juu ni block, sijajua. Yani hizi zinakuwa dharau, haiwezekani. Hawezi kupokea sasa hivi.
Bwana Kago, nadhani sisi tumeelewa kisa na tutamtafuta pia na yeye pia Mavokali tusikie atasemaje kwa upande wake.
Na pamoja mtatusaidia kwa hili kwa sababu sisi tunawategemea sana kufikisha ujumbe kwa watu na kuwapa elimu kwamba hii sanaa, kwamba kuna moja mbili tatu, kuna sheria, kuna hatimiliki ya mtu iko kitu chake. Umeona? Mimi sija kuja kuongea kama hivi.
Sijawahi. Na watu wangu mimi wananijua yani. Yaani sasa peji yangu na kwa peji yangu sio vichekesho kulalamika. Kwa sababu imefika paka kwa sababu watu wengine nikiongea anachekesha, anachekesha, mimi sichekeshi. Unaona, mimi sijawahi kuongea vitu kama hivi. Mimi makampuni mengi wamekuja tukiongea na confirm bwana nashukuru kufanya kazi na kama hii. Sasa yule anakuwa heshimu kazi, anakuwa anadharau, sasa inakuwa sio. Yaani kwamba ninakuelekea naongea na IT wake, sisi tunashusha account. Si kuna watu wanajua kuchezea kompyuta. Tunafika account ya YouTube ndo akili mkae sawa, ndo hapo juu kaa chini aje kuomba msamaha. Ajue makomedia tuna nguvu kiasi gani. Baridi.
Mwanasbirioni, endelea kuwasemea HBTV kwa ajili ya kuzipokea exclusive interview. Kago leo kwa mara ya kwanza mimi nafanya naye interview, anaongea kwa hasira, unaona kabisa huyu mtu kapaniki kidogo. Tutamtafuta pia tuweze kuzungumza naye, na baada ya kupokea majibu ya upande wa pili tutamtafuta naye pia Kago tuweze kumsikiliza. Unahisi alitakiwa kulipa shilingi ngapi?
Kwenye kulipa mazungumzo tungeongea wenyewe. Tungeongea wenyewe, ila kwa sababu hajanitafuta na uongozi wake. Yaani msemo unarudia mpaka waseme. Hapa sichekeshi, niko serious. Wengine wanaona kama unachekesha, sichekeshi. Jamani, hii kazi lazima heshimu kazi, wasanii lazima naona kwamba mshajua kwamba muziki unaenda sambamba na comedy. Kwa hiyo lazima watu heshimu.
Sawa bwana, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wanavutiwa na hilo. Tunaona hata kwenye akaunti nyingi za mtandao wa kijamii watu siku hizi wanachukua video yako, wanaunganisha na video zao, halafu then stories zinaenda mjini. Ile nayo pia inabidi wakulipe Kago.
Kwa wale sijajua na brand, ujue mambo kama unaangalia brand, unaona. Kwa misemo kama mimi msemo wangu umetumika sana. Yaani hata kwenye sumu ya panya mtaani unaikuta. Unaona matangazo ya watu. Sasa kuna vitu vingi sasa hawa wanapush. Sasa kuna msanii unajua kabisa hii brand atengeza hela.
Anatengeneza hiyo.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba huyu kwa sanaa na hii sanaa inabidi tukae chini tuongee tumalizane. Yaani hii ni elimu ambayo wabongo wetu hawajui. Unajua alalamika hamna hii kazi sanaa, na kwa sababu msemo ushausajili kisheria, lazima tufuate mkondo wake, kwa sababu ujue kabisa bwana tunafanya 1 2 3, bwana nataka tufanye kitu fulani, bwana tutokee kitu fulani, tumetumia msemo wako, twende hivi twende hivi. Kwa hiyo ndio sanaa inakuwa hivyo. Kwa hiyo wengi wanajua wanaongea hawajui sheria.
Na mimi inabidi kwanza nianze nawe mwenyewe. Idea ya kwenda kusajili ilitoa wapi?
Idea kwenda kusajili nilitoa kwa sababu nikaona kwamba huyu inabidi tu nijimilikishe kabisa, kwa sababu unaona, kwa sababu ni kama kwambia makampuni mengi wanaotumia, na kuna wengine wanakuwa kama wanaona msemo ushaisha, baadaye wanakuja kuutumia.
Uwe official.
Kwa hiyo bado wanakuja kutumia bado wa kwako. Kwa hiyo wakikurupuka unatoa makalablasha. Tunaondoka nao.
Okay, sawa. So Mwanasbiri nadhani umesikia, eh? Mimi nimelazimika kumtafuta baada ya kuona zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course, baada ya kufuatilia na kutazama video kwenye akaunti yake ya Instagram, niliona of course pia alikuwa kweli amepost. Na nikakuta pia na wewe umepost kwa kulalamika. Pale chini mashabiki zako wao wana maoni gani? Wanazungumza nini kuhusiana na hicho kitendo?
Kwa sababu mimi mashabiki zangu nawapenda sana na hawajawahi kuona kitu kama hiki kwa sababu kulalamika, kwa sababu mpaka nimelalamika wanajua kabisa bwana huyu amekosea. Yaani ile ipo kisheria. Yaani kuna mashabiki wengine wana comment tu bwana hawajui sheria, yani hawajui sheria za sanaa zikoje na hatimiliki ya kitu cha mtu. Unaona? Kwa hiyo wengine wanaelewa, wengine ndio hivyo. Kuna mashabiki ukisoma comment unaweza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sisi tunasimamia kitu changu bwana hajanifuata. Huyu Mavokali hajanifuata na uongozi wake hajanifuata. Yaani naomba tu, yaani sitaki kuongea sana. Atastuka tu kwa kizimbani.
Kizimbani.
Yaani sitaki kuongea sana kwa sababu wengine wanatuchukulia poa, sasa naona yule dogo.
Akija na ombi la kuomba msamehe.
Msamaha sasa unaambatana na nini, unafidia. Kwa sababu kuna msamaha afu kuna fine tena juu. Kwa sababu kwanza wamekurupuka. Wamekaa na uongozi wake meneja bwana toe hiki kitu. Wale waliona kama msemo kama ndio umeisha. Wakauvizia. Kwa hiyo jamani, wewe Mavokali na meneja wako, sijui nani producer, yani naunganisha sasa hivi.
Ambao wote wamehusika kwenye hilo.
Hiyo project yote, sijui manager, sijui producer, sijui nani, wote. Sasa hao ni wezi sasa. Maana ile kazi anaenda kuipost kwenye YouTube yake. Aisha anaenda. Kwa hiyo lazima niite kwamba bwana mdogo wetu vipi? Tuna 1 2 3, 1 2 3 tufanye kitu fulani, tufanye kitu inapendeza. Sasa inakuwa kama inakuwa make sense.
Shukrani sana brother.
Shukrani sana.
Pole pia.
Poa poa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.